السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين، وبعد. Ndugu Waislamu, leo tuko na mgeni, naye si mwingine ni shekhe wetu Shekhe Nuruddin Siminda ambaye ametembelea. Kwa hiyo ile darasa yetu haitokuwepo, bali tutakuwa na muhadhara au kalima ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya maisha yetu na familia zetu, ambayo ataitoa shekhe wetu. Kwa hiyo kwa yule ambaye hana haja sana ya kutoka, hana dharura sana ya kutoka, akae na sisi tuweze kupata faida mbalimbali kuhusiana na mambo katika dini yetu. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Naam, tafadhali Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumwombea sala na salama Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kupata kwetu pepo ya Allah na kuwa kwetu mbali na adhabu ya Allah, hayo mambo mawili Allah ameyafungamanisha kwa sisi kumwogopa yeye. Nimepewa fursa hii kwa ajili ya kutoa kalima kwa Waislamu, kalima ambayo inaweza ikawa sababu ya kheri katika maisha yetu ya dunia na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kalima yangu itahusiana na huququ arra'i warra'iya, haki za mtawala na haki za raia. Kwenye maisha yetu haya tunayoishi ya dunia, haya mambo mawili lazima yawepo.
Jambo la kuwepo mtawala na jambo la kuwepo raia. Kwa hiyo kama hali iko hivyo na maisha ya dunia yanalazimisha yawe hivyo, basi kila mmoja katika hawa ana haki zake. Kuna haki ambazo mtawala inabidi azipate kutoka kwa wale anaowatawala ambao ni raia, na kuna haki ambazo raia inabidi wazipate kutoka kwa mtawala wao, ili mambo yaweze kwenda vizuri na kuabudiwa kwa Allah kuwe ni kwenye kuhakikika na maisha ya watu yawe katika hali ya utulivu. Jambo la kwanza, watu wanapokuwa wamejaliwa mamlaka na Allah wakawa ni watawala, fa alaihim an yattaqullah, ni juu yao wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, fima wallahumullahu alayhi min umuri raiya, katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatawalisha juu yao katika mambo ya raia. Wama hammalahum min almas'uliyati al'uzma, na yale ambayo Allah amewabebesha wao katika masuhulia makubwa. Wal amana al-kubra, na amana iliyokuwa kubwa. Wa an yaadduha kama faradhaha Allah subhanahu, na haya mambo wao inabidi wayatekeleze kama vile ambavyo Allah alivyofaradhisha, duna ikhlalin au taksirin, bila ya kasoro au kusababisha mapungufu. Jambo hili ni lazima kwao, na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni mfikishe amana kwa watu wake. Kwa hiyo maadamu wao wamepewa amana hii ya uongozi, basi lazima juu yao wasimamie kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka. Wa min a'zam ma aujaba Allah alayhim, na katika vitu vikubwa ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha juu yao watawala, iqamatu dinillahi fihim, ikiwa ni Waislamu hao watawala, basi wahakikishe wanasimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa raia zao. Wa amruhum bil ma'rufi, na hao watawala wawe ni wenye kuamrisha raia zao kufanya yaliyokuwa mazuri, alladhi amara Allahu bihi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Wa nahyuhum 'anil munkar alladhi naha Allahu anhu, na kadhalika katika vitu ambavyo watawala inabidi wavifanye kwa wale wanaowatawala ni kuwakataza mabaya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza wasiwe ni wenye kuyafanya. Haya yanatakikana watawala wayasimamie kwa raia wao, kwa wale ambao wanaowatawala. Haya mambo ni kwa ajili ya wao kupata faida, lakini vile vile kwa ajili ya wale wanaowatawala wao kupata faida pia kwenye maisha yao ya dunia na maisha ya akhira. Wa mimma yajib alaihim kadhalika, na miongoni mwa vitu ambavyo vinawajibika juu ya watawala pia, al-adlu baina nnas, Ni kufanya uadilifu baina ya watu, walmusawatu bainahum fil huquqi, na kufanya sawasawa baina ya watu katika haki. Viongozi wawe waadilifu na wampe kila mtu kile anachostahili, lakini vile vile katika vile ambavyo watu wanapaswa kuwa sawasawa, basi inatakikana mtawala alifanye hilo, afanye sawasawa baina ya watu katika haki. Tahqiqan liqaulihi ta'ala, hayo ni kwa ajili ya kuhakiki kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil adl, an tahkumu bil adl, na mtakapokuwa ni wenye kuhukumu baina ya watu, basi muhukumu kwa uadilifu. Na hawa watawala katika vitu ambavyo wanaovifanya ni kuhukumu baina ya watu. Kwa hiyo pale watakapokuwa ni wenye kuhukumu baina ya watu na wanapokuwa wanawasimamia, basi inabidi wafanye uadilifu baina yao. Fa innal adla baina an-nas min asbabi istiqamati ahwali ar-ra'iyya, kwa sababu kufanya uadilifu baina ya watu ni katika sababu za kuwa sawasawa hali za raia. Uadilifu wakiwa hao watawala wakafanya uadilifu kwa watu wao, basi hali za watu wao zitakuwa ziko sawasawa. Wa thabati daula wa dawamiha, na dola itakuwa ni yenye kuthibiti na itakuwa ni yenye kudumu. Na kama hali ikiwa kinyume na hivyo, inaweza ikawa shida kidogo. Yakulu Sheikhul Islam, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, inna Allaha yuqimu ad-dawlata al-adila wa in kanat kafira wa la yuqimu ad-dawlata adh-dhalima wa in kanat muslima. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaisamisha na kuibakisha na kuidumisha dola ya uadilifu hata kama itakuwa ni dola ya kikafiri, hata kama isiwe dola ya Kiislamu. Na Allah haisimamishi dola ya dhulma hata kama itakuwa ni dola ya Kiislamu, hata kama watawala ni Waislamu na wanaotawaliwa ni Waislamu, lakini kama jambo la uadilifu halitokuwepo, hilo linaweza kupelekea dola kuwa ni yenye kuanguka. Kwa hiyo watawala katika vitu ambavyo vinawajibika juu yao ni kuhakikisha wanakuwa waadilifu kwa wale wanaowatawala, ili mambo yaweze kwenda na kufikisha haki kama vile ambavyo inavyotakikana. Kama yajibu alaihim riayatu masalihi nnas, kama inavyowajibika juu yao hao watawala kuchunga maslahi ya watu, maadamu wamekuwa ni watawala na Allah amewatawalisha kwa watu, basi lazima wachunge maslahi ya watu. Wala ihtimamu bishuunihim, na wafanyie umuhimu mambo yao. Watafaqud liahwalihim, na kufuatilia na kukagua hali zao. Warifqu bihim, na kuwa na huruma nao. Haya mambo ni wajibu kwa watawala, wahakikishe wanachunga maslahi ya raia, lakini vile vile wafanyie umuhimu mambo ya raia. Wao wanafuatilia na kukagua hali zao, lakini vile vile wawe na huruma na hao raia. Watauliyatu al-a'mali lilumana'i al-akfa'i, Na kuwatawalisha kazi mbalimbali na nyadhifa mbalimbali watu waaminifu wanaotosha katika sehemu ambazo zinatolewa huduma za jamii. Basi nitakikana watawala wawachague watu ambao ni waadilifu na waaminifu na kuwaweka katika hizo sehemu, tena watu ambao wanatosha, ikiwa na maana wawape hizo kazi watu ambao wanastahili, ambao wanaweza kuzisimamia katika hali ya usawa na zikaenda vizuri kabisa. Allah katika Qur'an anasema, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enyi mlioamini msimfanyie khiana Allah na msimfanyie khiana mtume na wala msifanyie khiana amana zenu hali ya kuwa ninyi mnajua. Kwa hiyo tawala anapokuwa anapewa utawala huu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajue kuwa hii ni amana na kuna kazi nyingi inabidi zifanywe chini ya mamlaka yake. Jambo likisha kuwa hivyo, katika zile kazi inatakikana waweke watu ambao wanatosha, watu ambao ni wenye kuaminiwa, na huku ndiko kuchunga amana. Wa mimma yajibu alaihim kadhalika, katika vitu ambavyo ni wajibu juu ya watawala pia, almutaba'atu daima wal ishrafu almustamirru bituruqin mukhtalifa wa wasaila mutanawwi'atin liman hum tahtahu min mas'uli ad-dawlati. Almutaba'atu ad-daima, ufuatiliaji wa daima, wal ishrafu almustamiru, na usimamizi wenye kuendelea, biturukin mukhtalifa, kwa njia mbalimbali, wa wasaila mutanawiatin, na wasila tofauti tofauti, liman hum tahtahu min mas'uli ad-dawla, kuwafuatilia na kuwasimamia wale ambao wako chini yake katika watu ambao wamebeba masuhulia ya dola. Hapa panaingia mawaziri, panaingia vile vile wakuu wa wilaya, mikoa. Hawa lazima wafuatiliwe na ziangaliwe kazi zao wanazozifanya. Je, wanazifanya kwa ufanisi au ni vipi? Kadhalika na wale ambao wameajiriwa kwenye dola. Hii ni kazi inayowalazimu watawala. Haya yote ni kwa ajili ya kuleta maslahi na matunda yanayotarajiwa katika dola au katika nchi kwa sababu ya uwepo wao. Wa mimma yajibu alaihim kadhalika, na katika vitu ambavyo ni wajibu juu ya watawala pia, hifdhul biladi anil a'dai wa ta'minu as-subuli wa nashru al-amni wal-istiqrari fil biladi. Hifdhu al-bilad anil a'da ni kulinda miji kutokana na maadui. Haya ni katika mambo makubwa ambayo watawala inabidi wayasimamie, wahakikishe wanalinda miji ya nchi kutokana na maadui. Wataaminu as-subul, na kuhakikisha njia zinakuwa na amani, njia ambazo watu wanakuwa wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta riziki au kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Zile njia zisipokuwa na amani, hakuna kitu kitakachofanyika. Na ndio maana vile vile ili haji Iwe ni wajibu kwa mtu, ni lazima jambo la njia kuwa na amani liwe ni lenye kuhakikika. Hakuna haji itakayowajibika kama njia haina amani. Kwa hiyo ikiwa jambo hilo ni wajibu na ni lazima lihakikike katika jambo kubwa la kiibada kama ilivyokuwa haji, basi mambo mengine mimbabi aula. Ili wafanyaji waweze kuyafanya, lazima sehemu ambazo wanazopita ziwe na amani. Zisipokuwa na amani, hakuna kitu ambacho wao wanaweza wakafanya. Lakini katika vitu ambavyo ni wajibu kwa watawala, nashru al-amni wal-istiqrari fil bilad, ni kueneza amani na utulivu katika miji. Lazima watu kwenye miji yao wawe na amani, watu kwenye miji yao wawe na utulivu, ili kusudi mambo yao ya kidini yaende, lakini vile vile mambo yao ya kidunia yaende pia. Kwa sababu kama amani hamna, raia hawawezi kufanya chochote kile katika mambo ya dini yao wala katika mambo ya dunia yao. Kama utulivu hakuna, raia hawawezi kufanya chochote kile cha maana kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu kama utulivu hamna, maana yake kwamba miji itakuwa na fujo. Miji itakapokuwa na fujo, kitu gani ambacho raia watakifanya? Hakuna watakachokifanya. Kwa hiyo katika hili ni wajibu kwa watawala wahakikishe wanailinda miji kutokana na maadui, kutokana na waovu, kutokana na majambazi na mfano wao. Lakini watawala wahakikishe kwamba njia zinakuwa na amani, njia zinapitika, vyombo vya usafiri vinafanya kazi kama vile inavyopaswa. Lakini ni wajibu kwa watawala wahakikishe kwamba miji inakuwa na amani na inakuwa na utulivu. Idha kana al-amru kadhalika, kama jambo liko hivyo, fama huququ ar-ra'iya ala ar-ra'i. Je, sasa ni haki zipi ambazo inabidi raia wazipate kutoka kwa mtawala? Ahlul ilmi, mafukaha, katika vitabu vya siasa ya kisheria wanataja mambo 10 ambayo inabidi raia wayapate kutoka kwa watawala wao. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza ambalo inabidi raia walipate kutoka kwa watawala wao, hifdhu dini ala al-usuli allati ajma'a alaiha salaful umma, ni jambo la kuhifadhiwa dini yao kwa misingi ambayo wameafikiana juu ya hiyo misingi wema waliotangulia katika huu umma. Kwa hiyo watawala bidhi wahifadhi dini ya raia, hasa hasa kama dola itakuwa ni dola ya Kiislamu. Lakini vile vile hata kama dola si dola ya Kiislamu, kama ilivyokuwa nchi yetu hii ya Tanzania, basi inatakikana watawala wa nchi, mfano wa nchi yetu, basi wahakikishe kwamba raia maadamu wana dini, basi wanatekeleza dini katika hali ya utulivu na katika hali ya amani na pasi na kuharibiwa na kuchezewa dini yao. Al-amru thani, jambo la pili ambalo inabidi raia walipate kutoka kwa watawala wao, tanfidhu al-ahkami baina al-mutashajirina wa qat'u al-khisami bainahum. Tanfidhu al-ahkami baina al-mutashajirin ni kutekeleza hukumu baina ya wenye kuvutana na kugombana. Wa qat'u al-khisami bainahum, na kukata na kumaliza magomvi baina yao, kwa sababu haya maisha ambayo tunaishi ni maisha ambayo tunachanganyika, watu wa sampuli mbalimbali na watu wenye tabia mbalimbali. Kwa hiyo kupatikana magomvi katika haya maisha ni kitu kinachowezekana. Sasa kwa hali hiyo haitowezekana raia waachwe wakiendelea na magomvi yao, waachwe wakiwa ni wenye kufanyiana uadui. Hapana, haitakikani waachwe katika hali hiyo, bali inatakikana hukumu ipite kwao na ugomvi wao waliokuwa nao uwe ni wenye kumalizwa, kwa sababu hali kama haitokuwa hivyo, basi wale wanaojiona wana nguvu wanaweza kuwafanyia uadui wale ambao ni madhaifu. Sasa hali kisha kuwa hivyo, jambo haliwezi kuwa katika hali ya utulivu, na wala watu hawezi kupata haki kama inavyopaswa. Kwa lazima watawala wahakikishe kwamba jambo hili la kuhakikisha kwamba ugomvi baina ya watu unaondoka, hilo ni wajibu juu yao. Al-amru thalith, jambo la tatu au haki ya tatu ambayo inabidi watawaliwa waipate kwa watawala wao, himayatul baydha wadhabbu anil hawza liyatasarrafa an-nasu fil ma'aish wayantashiru fil asfari aminina. Himayatu albaydha, kulinda nguvu, kulinda nguvu ya nchi. Hii ni katika haki za raia. Vile vile kukinga yale ambayo maisha ya watu yanasimama kwa hayo mambo. Liyatasarrafa an-nasu fil maaish, ili watu waendelee kutasarraf katika maisha yao, watu wajimwage kwenye kufanya mambo yao kwa hali ya uzuri. Wayantashiru fil asfari aminina, na wawe wenye kutawanyika katika safari zao hali ya kuwa wakiwa na amani, kwa sababu cha kuwafanya wawe hivyo kipo. Kwa sababu jambo lisipokuwa hivyo, maana yake maisha yatakuwa ni maisha ya faudha, maisha yatakuwa maisha ya fujo, nidhamu haitokuwepo, mambo yatakuwa ni yenye kuchanganyika, hakuna cha maana ambacho kitakachokuwa kimetokea katika maisha yao. Alhaqu rabi au al-amru rabi, iqamatul hududi litusanu maharimullah anil intihak. Iqamatu alhudud, nchi kama ni nchi ya Kiislamu lazima hadi za kisheria ziwe ni zenye kusimamishwa. Kama ni nchi ya Kiislamu lazima hadi za kisheria ziwe ni zenye kusimamishwa. Litusana maharimullah anil intihak, ili yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha yasije kuparamiwa. Watuhfadh huququ ibadi min itlafin wa istihlakin, na kuhifadhiwa haki za waja kutokana na kuharibiwa. Kwa hiyo yale mambo ya haramu hayatakikani yafanywe. Ikiwa hivyo, wale ambao wanayefanya vitu kama hivyo, kama ingekuwa ni dola ya Kiislamu, lazima wao ni wenye kuadhibiwa. Yale makosa ambayo ndani yake kuna kuwa na hadi katika hadi za kisheria, watakayefanya hayo makosa wasimamishiwe hadi. Lakini pamoja na hayo, bali wale ambao wanayefanya vitu kama hivyo, kama sheria haijaweka hadi hizo maalum, adhabu maalum, basi watawala wahakikishe kwamba wanawapa adhabu wale ambao wanafanya makosa hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu pasi na kufanya hivyo inaweza kuharibika haki za waja na haki za raia. Al-khamis, ay al-haqqu al-khamis, haki ya tano, Tahsinu thughuri bil'uddati almani'a. Tahsin athughur, kulinda mipaka ya nchi, kulinda mipaka ya nchi bil'uddati almani'a, kwa maandalizi ya nguvu, walquwati addafi'a, na kwa nguvu yenye kuzuia, hatta la tadhfara al-a'da'u, ili wasije kushinda maadui wa nchi wakawa wanaingia na kuchukua haki za raia. Kwa hiyo katika vitu ambavyo inatakikana watawala wavifanye kwa raia wao ni kuhakikisha kwamba raia wao wanabaki salama kwenye mipaka ya nchi. Kwa lazima kuwepo na ulinzi ambao unatosha, kwa sababu kama si kufanya hivyo, asadis ay al-amru as-sadis wal haqqu as-sadis, jambo la sita na haki ya sita, jihadun man anada al-islam ba'da ad-da'wa hatta yuslima au yadkhula fi dhimma. Kama watawala wangekuwa ni Waislamu na dola ni dola ya Kiislamu inaenda kwa miiko ya Kiislamu, hatuzungumzii kama leo kwa nchi yetu hii ya Tanzania ambayo si nchi ya Kiislamu, tunazungumzia kama dola ingekuwa ni dola ya Kiislamu, basi watawala wangekuwa ni wenye kusimamia jihadi za kisheria dhidi ya wale ambao wanapinga Uislamu. Watawala wangekuwa ni wenye kusimamia jihadi ya kisheria kwa wale ambao wanapinga Uislamu. Na jihadi haiwezi kuwa jihadi isipokuwa mpaka kuwe na mtawala mwenye kusimamia hiyo jihadi. Kwa hiyo kama dola ingekuwa ndio ya Kiislamu, katika haki ambazo raia ilibidi wazipate kutoka kwa watawala wao ni kuhakikisha kwamba jihadi inasimamishwa kwa watu ambao wanapinga Uislamu baada da'wati, baada ya da'wa, hatta yuslima, mpaka hao ambao wanapinga Uislamu waslim, au yadkhula fi dhimma, au waingie katika dhimma. Alhaqu as-sabi, haki ya saba, jibayatul fai'i was-sadaqati ala ma awjabahu ash-shar'u nassan wajtihadan min ghairi tawani. Jibayatu al-fai, kuleta mali ambazo ni fai, mali ambazo zinapatikana pasi na mapigano, kama ilivyokuwa ushuru na tozo mbalimbali, wasadaqat na zaka kama ingekuwa nchi ya Kiislamu, ala ma aujabahu shar'u, kama vile ambavyo alivyowajibisha Allah subhanahu wa ta'ala, nassan wajtihadan, kidalili kutoka ndani ya Qur'an au sunna au kwa jitihad, min ghairi tawanin, pasi na ucheleweshwaji. Alhaqu athamin, haki ya nane, wala amru thamin, jambo la nane, taqdiru al-ata wama yastahiqu fi bait al-mal min ghairi sarafin wala taksirin fihi. Taqdiru al-ata, kukadiria kiwango cha kuwapa watu, wama yastahiqu fi baitil mal, na kinachostahili katika baitul mali, min ghairi sarafin wala taksirin fihi, pasi na kufanya israf wala kufanya mapungufu. Wadaf'uhu fi waqtihi, na kutoa hicho kiwango na kuwapa wanaostahili kwenye wakati wake. Haya mambo ni katika mambo ambayo wanastahili kuyapata raia kutoka kwa watawala wao. Alhaqu tasi, haki ya tisa, istikfa'u al-umanai, istikfa'u al-umanai wa taqlidu an-nusahai Fima yufawwidhuhu ilayhim min al-a'mali istikfa'ul umana, kuwapa waaminifu, kuwapa waaminifu. Wa taklidu an-nusaha, na kuwavalisha wa kweli wazalendo. Fima yufawidhuhu ilayhim min al-a'mal, katika vile vitu ambavyo yeye mtawala anaviegemeza kwao katika kazi. Yani ahakikishi kwamba kwenye kila kazi na kwenye kila wadhifa anawapa watu wanaotosha, waaminifu, wazalendo. Hili inabidi lifanywe na mtawala kwa wale anaowapa kazi, ili kusudi raia wapate haki, hasa katika huduma za kijamii, katika hali ya uzuri na katika hali inayofaa, ili maisha yao yaweze kwenda vizuri na kazi ziwe ni zenye kudhibitiwa. Wal haqqul ashir wal akhir, na haki ya mwisho na ya kumi, an yubashira binafsihi musharafata al-umur wa tasaffuh al-ahwal liyahtamma bisiyasati al-umma wa hirasati al-mal. An yubashira binafsihi musharafata al-umur, abashiri mwenyewe kwa kufuatilia mambo, pamoja na kwamba wako wengine ambao wamewapa kazi mbalimbali, lakini mtawala inabidi afuatilie mwenyewe hayo mambo. Watasaffuh al-ahwal, na awe anapakua hali. Liyahtamma bisiyasati al-umma, ili afanyie umuhimu siasa ya raia, wa hirasati al-mal, na kulinda mali, ili mali za watu zibaki salama. Hizi haki kumi ndizo haki ambazo raia wanastahili kuzipata kutoka kwa watawala wao. Tayib, baada ya kuangalia haki ambazo wanastahili raia, fama huququ arrai, ni zipi sasa haki za mtawala au ni zipi haki za watawala? Hawatawala wana haki zao ambazo raia inabidi wazitoe kuwapatia wao, kama vile ambavyo wao raia wanavyopaswa kupata haki kutoka kwa watawala wao. Kwa hiyo ni haki zipi ambazo wanastahili watawala? Alhaqul awwal, haki ya kwanza kabisa, as-sam'u wat-ta'a fil ma'ruf, ni kusikilizwa na kutiiwa katika mambo mema ambayo hakuna maasi ndani yake. Watawala hili ni katika haki zao, wahakikishe raia kwamba wanawasikiliza watawala wao na wanawatii watawala wao katika yale mambo ambayo hakuna maasi ndani yake, kwa sababu pasi na kuwasikiliza watawala na pasi na kuwatii hakutokuwa na maisha ya utulivu.
Bali hakutokuwa na ibada ambayo raia wanaweza kutekeleza kwa Mola wao, bali utafutaji wa riziki utakuwa mgumu. Kwa nini? Kwa sababu lazima kutatokea jambo la watu kujitoa kwa watawala wao, kwa sababu itakuwa hawawasikilizi wala hawawatii. Kwa hiyo atakayepatikana baada ya hapo ni magumu mno. Kwa ili kulinda hayo yasitokee, basi lazima raia watoe utiifu kwa watawala, na lazima wawe ni wenye kuwasikiliza. Haya mambo ni mambo ambayo yamekosekana kwa watu wengi, bali wengine ni wale ambao wanajinasibisha katika dini ya Kiislamu, wanasema kuwa wao ni Waislamu, lakini pamoja na hayo, haya mambo hawayafanyi kwa watawala wao, bali wanakuwa ni wenye kuwa kinyume chake, wanaonyesha usaliti, wanaonyesha kutokuwa wasikivu, wanaonyesha kutokuwa watiifu, bali muda mwingine haya yakafanywa kwa vitendo. Ndugu zanguni Waislamu, hali itakapokuwa hivyo, malengo ya dini na dunia hayawezi kupatikana. Limadha? Lianna alwulata la budda lahum min amrin wa nahyin, kwa sababu watawala ni lazima watakuwa wanawaamrisha watu mambo na watakuwa wanawakataza watu mambo ambayo wao wanaona kuwa hayako sawa sawa. Wala yatahaqqaqu almaqsudu min al-amri wan-nahyi illa bis-sam'i wat-ta'ati min ar-ra'iyya, na hayawezi kuhakikika maksudio ya kuamrisha na kukataza isipokuwa kwa kuwasikiliza na kuwatii mambo ambayo inabidi yafanywe na raia. Ili haya yaweze kuhakikika, haya mambo lazima raia wayafanye kwa watawala wao. Falwajib ala kulli fardin min afradi dawla, kwa jambo ambalo ni wajibu kwa kila mmoja katika raia, asamu wa taa liulati al-umur, ni lazima awe ni mwenye usikivu na utiifu kwa watawala. Lakini ma lam ya'muru bima'siyatin, ikiwa hao watawala hawaamrishi mambo ya maasi. Kama wataamrisha mambo ya maasi, sisi hatuzungumzii hilo. Lakini vile vile tunapozungumzia kwamba kama hawaamrishi mambo ya maasi, haina maana kwamba labda mtawala akiamrisha jambo moja lisiyokuwa la sawasawa asisikilizwe katika mambo mengine. Hapana, makusudio sio hayo. Kweli inawezekana mtawala akaamrisha jambo moja lisilokuwa la sawa, basi inabidi asikilizwe katika mambo mengine. Haina maana kwamba hilo jambo moja lisilokuwa la sawa sawa ameamrisha halafu watu watoke dhidi yake. La, mambo hayawezi kuwa hivyo. Au watu waanze uchochezi kwa kuamsha watu wengine wafanye usaliti kwa mtawala wao. La, kama mambo yatakuwa hivyo, maisha ya watu hayawezi kwenda katika hali ya utulivu na hakuna ambacho watakachokihakiki katika maisha yao kwa kuvunja msingi huu. Na ndio maana vitabu vya itikadi vya Ahlus-Sunna wal Jamaa, huu msingi lazima wauweke, as-sam'u wat-ta'a liulati umuri almuslimina, usikivu na utiifu kwa watawala wa mambo ya Waislamu. Kwa hiyo hii ni haki ya watawala ambayo inabidi waipate kutoka kwa raia wao, na dalili katika haki hii ni nyingi mno.
Na mashekhe wameeleza kwa hali ya upana, hasa kwa yale ambayo yanaendelea katika nchi yetu sasa hivi, na watu wakae wanajua kwamba kama jambo la kuwasikiliza watawala na jambo la kuwatii hawatolifanya na kulihakika katika maisha yao, basi yatakaye haribika ni mengi kuliko yatakaye tengenea. Yatakaye haribika ni mengi mno, kama vile ambavyo ilivyoshuhudiwa katika baadhi ya nchi ambazo raia wake walifanya hivyo, na baadhi ya nyakati ambazo raia wamejaribu kufanya hivyo katika nchi yetu na katika maeneo mengine. Msingi huu ni msingi mkubwa mno ambao sisi lazima tuuhakiki kwa watawala wetu. Wa min huquqihim ala arraiya, miongoni mwa haki zao, yani haki za watawala ambazo inabidi wazipate kutoka kwa raia wao, adduau lahum, ni kuombea dua. Kuombea dua. Hili jambo la kuombea dua watawala ni jambo kubwa, na ndio maana mmoja katika as-salaf anasema, law kanat li da'wa mustajaba la ja'altuha li sultanin, kama ningekuwa najua nina dua moja yenye kujibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ningekuwa na dua moja yenye kujibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo dua ningemuombea mtawala. Dua moja peke yake, sio kwamba ningejiombea mimi mwenyewe, ningemuombea mtawala. Limadha? Liannahu idha saluha saluha alibadu walbilad. Kwa nini? Kwa sababu mtawala akiwa sawa sawa, basi waje watakuwa sawa sawa na miji itakuwa sawa sawa. Na katika hili kuna baadhi ya vitu ambavyo watu hawazinduki navyo. Miongoni mwa hivyo vitu ni mtu kuzungumza maneno mabaya dhidi ya mtawala, lakini vile vile kumwombea dua mbaya mtawala. Hii dua mtu anaiomba wakati yuko chini ya huyo mtawala. Haya ni maajabu ya baadhi ya watu. Haya ni maajabu kwa baadhi ya watu. Yaani wewe ni mtawaliwa, halafu unamuombea dua mbaya anayekutawala. Yaani kwenye hili wewe unatarajia upate nini? Hiyo dua yako ikimpata huyo mtawala, huwezi kuona kwamba wewe unaweza ukaingia katika madhara kwa kumwombea mtawala wako hii dua mbaya. Yaani katika hili sawa sawa na mwanamke aliolewa, yuko chini ya usimamizi wa mumewe, ndo ambaye anayemhudumia, kumtafutia chakula, mavazi, akiumwa kwenda kumuuguza na mfano wake. Halafu badala ya huyu mwanamke huyu kumwombea dua nzuri mumewe, akageuka akawa anamwombea dua mbaya, wakati bado akiwa kwa huyu mume. Hebu ipige picha sura ya huyu mwanamke, yani yapi sasa mazuri atakaye hakika kwake wakati yeye anamwombea dua mbaya mumewe anayemsimamia? Hakuna shaka kwenye hili huyu mwanamke anakuwa anakosea, bali ilikuwa mumewe anapokuwa anakosea yeye amwombee dua iliyokuwa mzuri. Kadhalika hawa watawala wanayetutawala, tuwaombeeni dua njema. Kama watakuwa ni Waislamu, Allah wathibitishe katika Uislamu na wasimamie mambo kwa hali ya uzuri.
Na kama si Waislamu, tuombee dua Allah Subhanahu wa Ta'ala watoe katika waliokuwa nayo katika mambo ya kufuru na wao na mambo ya dini ya Kiislamu, na si kuombea dua mbaya, kwa sababu tukiombea dua mbaya, zile dua mbaya zikiwapata na wakafanya mambo yasiyokuwa ya sawa sawa, madhara yake yatarudi kwetu, kwa sababu sisi tuko chini yao na wao ndio ambao wanayetuongoza sisi, na wao ndio ambao wana mamlaka juu yetu, na wao ndio ambao wanapangilia mambo yetu. Sasa tukiwa tunamwombea dua mbaya, maana yake kwamba sisi wenyewe tunajiingiza kwenye matatizo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanaweza wakipangilia wao visivyokuwa sawa sawa, madhara yake yakarudi kwetu. Lakini kuna wakati watu wanakuwa wanafanya haya mambo pasi na kujua madhara yake. Lakini katika vitu ambavyo watu inabidi wavifahamu kwamba jambo la kuombea dua njema watawala ni jambo ambalo inabidi raia walihakiki kwa watawala wao. Katika ibada zao waombee watawala wao wakae vizuri, waombee watawala wao nyoyo zao ziwe na huruma na raia wao, waombee watawala wao wawe na mapenzi na raia wao. Na dua tunazozungumzia hapa ni zile dua ambazo zimesimama katika misingi ya kisheria. Hazungumzii dua za kibidaa na mfano wake kama baadhi ya watu wanavyokuwa na kariri katika baadhi ya nyakati. Wa min huquqihim, na miongoni mwa haki zao, miongoni mwa haki za watawala, tawqiruhum, ni kuwaheshimu watawala. Inabidi waheshimiwe kwa sababu walioyabeba ni makubwa na mazito. Watu inabidi wawasikilize na kuwatii. Sasa ili hayo yahakikike, lazima watu wawaheshimu watawala wao ili haiba yao iendelee kuwepo. Kuna baadhi ya watu wanawafanyia stihizaa watawala wao, hasa kwa miaka yetu hii ambayo mitandao ya kijamii imechukua nafasi kubwa. Watu wanafanya mambo mabaya mno yanayoonyesha utovu wa nidhamu na utovu wa heshima kwa watawala, kwa kuporomosha haiba yao kwa maneno. Bali baadhi ya watu wengine wanakuwa wanachora vibwenzo wakifananisha na watawala wao, bali kuna wakati wanatengeneza hata video zisizofaa za watawala wao. Hii ni kuonyesha utovu wa nidhamu kwa watawala, na hii ni kuporomosha haiba yao. Sasa wewe unapokuwa unafanya hivyo, wewe unadhania watu wengine watachukuliaje hilo? Hili jambo halifai, linaleta chuki na linaweza kupelekea watawala wasiwe na mapenzi na wanaowatawala, kitu ambacho inatakikana wao wawe na mapenzi na wanaowatawala, kama inavyotakikana watawaliwa wao na mapenzi na watawala wao. Watawala wawapende wanaowatawala na watawaliwa wao na mapenzi na wale wanaowaongoza. Maisha yalikuwa yawe hivyo ili mambo yaweze kwenda, lakini mambo yanavyokuwa ni yenye kugeuzwa, watu wakaangusha haiba ya watawala. Wanadhani yatakayotokea baada ya hapo ni yapi? Yatakayotokea baada ya hapo ni mabaya, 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 tena mabaya yaliyovuka mpaka. Wa min huquqihim, na miongoni mwa haki zao, haqun nasiha, haki ya kuwanasihi watawala. An-nasihatu liulati al-umur min a'zam huquqihim ala ar-ra'iyya, Nasaha kwa watawala ni katika haki zao kubwa ambazo inabidi wazipate kutoka kwa raia. Jaa al-Islam bila amri biha, Uislamu umekuja kuamrisha haki hii ya nasaha, wataakid ala ahmiyatiha, na kutilia mkazo umuhimu wake, walqiyam biha ala alwajhi almashru'i, na kuisimamisha hii haki kwa sura ya kisheria. Na nadhani Waislamu wanajua namna gani wanavyotakikana wao kuwapa nasaha watawala wao. Kuwapa nasaha watawala haiwi kwa hali ya uwazi, hapana, kama wanavyofanya baadhi ya watu kutoa nasaha kwenye mimbar. Kadhalika hata kama nasaha zenyewe wanazozitoa kwa sura hiyo ambayo wanaitoa ni kwa sababu ya makosa ambayo mtawala ameyafanya, wakawa wanafanya kiuwazi, tena kwa kuyataja yale makosa ya mtawala, na baada ya hapo mtu akaelekeza nasaha zake kwa huyo mtawala. Mambo haendi hivyo. Nasaha za mtawala zinakuwa kwa siri, zinakuwa kwa siri kwa ajili ya daraja alilokuwa nalo. Nasaha ya mtawala haiwi waziwazi, na ukisha mnasihi mtawala jambo lako limeisha. Sawa sawa, atakuwa amefanyia kazi kile ambacho umemnasihi au hajafanyia kazi. Akifanyia kazi biha wa neema, asipofanyia kazi jambo la wajibu kwako wewe umeshalitekeleza. Kwa haina maana kwamba wale ambao wana uwezo wa kuwafikia watawala wasiwanasihi, hapana, wawanasihi, lakini kama vile ambao sheria ya dini ya Kiislamu inataka nasaha za siri, nasaha za heshima, nasaha za adabu. Kuna wakati mtu anataka mtawala afanye mambo mazuri, lakini anapokuwa anataka yafanywe hayo, anakuwa anamsema mtawala kwa maneno mabaya, kitu ambacho kinapelekea madhara, ima yule mtu ashikwe na mfano wake. Lakini kwa kusema wazi wazi makosa ya mtawala na kusema tunapofanya hivi tunawaambia ili wawe ni wenye kubadilika. Waislamu, mambo hayaendi hivyo. Na wale ambao wanaifanya haya mambo, ambao wanakuwa wanawasema watawala wao, hata kama wenyewe wanasema kwamba bwana, tunakuwa tunawapa miongozo na tunakuwa tunawanasihi ili wafanye mambo sawa sawa, hawajui kwamba kufanya hivyo wanajenga chuki katika nyoyo za watawala. Watawala ambao wana nguvu zote za kijeshi na za kiaskari. Mtu anamzungumzisha mtawala kama anavyomzungumzisha mtu mwingine wa kawaida, jambo ambalo halifai hata kidogo, jambo ambalo halifai hata kidogo. Yule ni mtawala na ana nafasi ile iliyokuwa kubwa. Kwa kama jambo liko hivyo, basi lazima watu waangalie namna ya kuwanasihi watawala na kuwapa miongozo. Kwa hiyo katika haki zao ni sisi kutoa nasaha kwa wao, lakini kwa sura ambayo inakubalika na dini ya Kiislamu. Haya maneno nilikuwa napenda kuwakumbusha Waislamu, hasa hasa kwa nyakati ambazo tuko nazo, na mashekhe wamezungumza haya, lakini ilikuwa katika mlango wa kukumbusha ili kusudi yale tulioambiwa na kusomeshwa tusiwe ni wenye kughafilika nayo. Kwa leo mimi nisimame hapa, tukipata fursa nyingine kwa wakati mwingine tutakumbushana mambo mengine yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu insha Allahu taala. Barakallahu fikum Wajazakumullahu khairan.
Naam, wallahi alhamdu wal minna, tumeweza kupata faida katika haya mambo ya huququ rai wa raiya, ambayo ni katika siasa tu shar'iyya, ni sehemu katika siasa ya sheria ambayo kikawaida katika masomo ya dini huwa tunaisoma. Kwa leo biidhnillahi azza wa jalla tutaishia hapa. Wallahi alhamdu, tumepata faida, hakuna jambo ambalo limepotea. Inshallah kama kutakuwa na fursa nyingine kwa shekhe wetu tutaweza kuwafahamisha ili tuweze kupata faida nyinginezo.